Ni collaboration ya Millard Ayo, ni collaboration ya Frida Amani, ni collabo la Yahya Njenge.
Mm.
Hapa ni Mjengoni Clouds FM na hiyo ndo sound jioni kaa hizi unaipata popote pale ulipo Tanzania. Asante kwa kuikumbatia Clouds. Lakini pia hata kama uko nje ya Tanzania pia tuko pamoja sana. Ama vipi?
Oh yes.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
No, yeah.
Tukae kwenye countdown ya Amplifier. Sasa hivi ni time ya page namba 2 eh?
Mbili, yeah.
Sasa hapa kwenye page namba 2, mabibi na mabwana, tunazingatia uwepo wa siku ya afya ya akili duniani.
Mm.
Sasa mnisikize vizuri Frida Amani na Yahya Njenge.
Yes.
Leo si siku ya afya ya akili duniani.
Ndio.
Uh-huh.
Unaambiwa wataalamu wanasema vyanzo vinavyoleta afya ya akili, yani tatizo katika afya ya akili, vipo vitatu. Sawa?
Mm.
Mm-hmm.
Kuna chanzo cha kijamii, kuna chanzo cha kibiolojia na kuna chanzo cha kisaikolojia. Lakini ipo habari njema kwa sababu kunayo siri ya kuimarisha afya ya akili.
Mm.
Mm.
Inasemekana kwamba changamoto za kimaisha kwa sasa haziathiri miili pekee bali hata afya za akili kwa kiwango kikubwa. Leo dunia inaadhimisha siku ya afya ya akili duniani na kuitaka jamii kulinda na kuboresha afya ya akili kwa lazima, hasa kwa kubadilisha mtazamo na presha ya namna ya kuyakabili mahusiano, hali ya kiuchumi, kazi, uzalishaji, maendeleo na kadhalika.
Mm.
Mhm.
Dr. Patrick Elias ni mtaalamu wa afya ya akili kutoka hospitali ya afya ya akili Mirembe, na anaiambia Amplifier ya kwamba vyanzo vya changamoto ya afya ya akili vipo vitatu ambavyo ndio hivyo: kibiolojia, kisaikolojia na wanasema kisaikolojia na kijamii.
Mm. Mm.
Kijamii, kibiolojia na kisaikolojia. Na lakini jamii ijue kwamba afya ya akili inatibika hasa kwa kutokuruhusu msongo mkubwa wa mawazo. Sasa unajiuliza hivi mtu anaweza vipi kutokuruhusu msongo mkubwa wa mawazo?
Mm.
Hesabu ya Amplifier inaye Dr. Patrick kwenye kipengele cha paper namba 2, yani page namba 2.
Oh yeah.
Chanzo ama asili ama shida ambayo inaweza kusababisha afya ya akili iko sehemu tatu: biological, psychological na sociological. Biological ina relate na mambo ya kurithi kutoka kwenye vizazi, yani baba na mama ama generation iliyopita. Kama kuna mtu alishawahi kupata tatizo la akili, it may occur kwenye maisha ya mtu akapata triggers, akapata shida ya akili. Ama psychological, mambo ya ajira, alafu mtu anasimamishwa ajira ghafla, ama mambo hayaendi vizuri kwenye system yake ya maisha.
Okay.
Ndio unakuta vijana wengi wanalewa sana, wanavuta bangi, kuna vijana ambao hawana makazi, wanaishi mitaani, kwenye madaraja, kwenye nini. Hao wanakuwa vulnerable kupata shida ya akili. Lakini social, how you socialize na watu. Sasa kwa binadamu sisi tunatakiwa tufanye kila kitu kwa kiwango fulani. Too much of everything, anything kwa binadamu ni harmful. Kwa hivyo kila kitu kinatakiwa kiwe kwenye kipimo, yani unachokifanya chochote kinatakiwa kisiwe kimezidi ile limit ya human capacity ya thinking na processing ya mambo. Hata makazini, kuna watu wanatoka kazini wana expectation fulani, akishindwa kufanikiwa hicho alichokuwa anakifikiria kutoka nyumbani tayari inamdisturb. Anashindwa kufocus sasa kwenye kazi yake. Kwa hiyo inapunguza focus, halafu anapata shida, anaanza kujenga mawazo ambayo ni negative kwenye kichwa, kwamba mtu fulani mimi ndio adui yangu, kwa nini ameniambia hivi, kwa nini imekuwa vile. Kwa hiyo anajitengenezea msongo wa mawazo, anajitengenezea hofu ya kupitiliza, anxiety, and then anaingia kwenye shida ya akili, either into depression ama anxiety. Ndio vitu vinatokea hivyo kwenye maisha. Kitu ambacho naweza kufunga ni kwamba unajua magonjwa ya akili, kwa mfano kifafa, wengi wanasema mtu amelogwa ama ni kuna zile vitu ambavyo ni negative thinking, negative thoughts zimewaingilia familia, wanawatenga, hawapeleki kwenye vituo vya afya. Sasa hivi Countryside, vituo vya afya tunafanya matibabu ya afya ya akili, ilikuwepo hivyo. Kwa hivyo tutoe zile stigma za stigma na kuanza kuwanyanyapaa wagonjwa na wapo wa familia wanawafungia watu wakati wa sikukuu wasionekane na watu wengine. Kwa hiyo hizo ni negative thoughts ambazo sio nzuri sana. Kwa hivyo afya ya akili inatibika kwa chochote kile ambacho kinampata mtu, kinatibika hospitali kuanzia kwenye level ya primary health care. Watu wasikae kwa hofu kwa sababu mambo yako mengi, maisha yanaenda kwa spidi sana. Alafu sasa hivi kuna utandawazi, yani mitandao. You can get an information ambayo sio sahihi kwako. Yani kupata information sasa hivi ambayo huna uhakika nayo ni rahisi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo unapaswa uwe makini hasa kwenye kupata information fulani fulani. Ukipata wrong information ukaenda hivyo, umekwenda na maji. Kwa hiyo wawe vijana wawe makini, kila kitu kifanywe kwa kipimo na wasiwanyanyapae wagonjwa wa akili. Kuna wakati unakuta wanawatenga, wanafanyia vitu visivyokuwa maana. Waletwe hospitali, watatibiwa, watakuwa sawa kwenye productive life.
Okay. Basi sawa. Tunakushukuru sana Dr. Patrick kutoka hospitali ya Mirembe. Sabi Amplifier paper namba 2.
Oh yes.
Au sio?
Oh yeah.
Jiandae kwa ajili ya page number 3 na Yahya Njenge coming up next. Au sio?
Yeah, yes.
Tumepata kitu.
Nimepata.